Majina ninaitwa Beata Mariseli, mtangazaji wa IMANIHAI TV. Leo tupo katika jumuiya ya Mtakatifu Josefu. Leo tupo kwenye familia ya Bwana na Bibi Masala. Tumekuja watuelezee historia fupi kuhusu chimbuko la parokia Bikira Maria Imakulata Pande. Kuelekea uzinduzi wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande, tutapata taarifa mbalimbali kutoka kwa wanajumuiya hao wa jumuiya ya Mtakatifu Josefu. Tumsifu Yesu Kristu. Kama ilivyo ada na nilivyoambia toka awali kwamba leo tuna mahojiano katika jumuiya yetu ya Mtakatifu Josefu kwa Bwana na Bibi Alex Masala. Basi tunaomba uendelee kusikiliza kile ambacho watakwenda kukisema. Tumsifu Yesu Kristo. Bibi, tunaomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, unatokea wapi?
Milele amina. Kwa majina naitwa Lea Fabiani Mkoba, kwa jina maarufu naitwa Bibi Alex, natokea Mbezi Msakuzi, mtaa wa Masala.
Na babu pia tunaomba kutambua unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Alex Tadei Masala, natoka Msakuzi, Masala Street, Jumuiya ya Mtakatifu Joseph, mfanyakazi, parokia ya Pande.
Kama tulivyowasikia wazazi wetu, tunaomba sasa kufahamu historia fupi ya parokia yetu ya Pande kuelekea uzinduzi wa tarehe 20, uzinduzi wa parokia yetu tarehe 26 mwezi wa 11. Bibi, karibu. Tunaomba historia fupi juu ya parokia yetu.
Asante. Parokia yetu kabla ya kuwa parokia tulikuwa tunasali Mpiji Magoe ikiwa kama kigango, tulikuwa tunaitikia Peter Clavery, parokia Peter Clavery Mbezi Tuisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo sisi hapa Wapande tulikuwa tunaona ni mbali sana kutoka hapa kwenda Mpiji.
Ndio bibi.
Kwa hiyo tukaanza kuhangaika kutafuta viwanja kwa ajili ya kanisa letu.
Ndio bibi.
Tulipata kiwanja lakini bei ilikuwa kubwa sana, tulishindwa.
Ndio bibi.
Lakini baada ya kuongea na sister jina lake nimelisahau kidogo, kuongea naye ikabidi tumtume au tumwagize aende kwa Mzee Mkapa. Alipoenda kwa Mzee Mkapa kuomba, ndo Mzee Mkapa akatoa kiwanja chake. Baada ya kupata kiwanja, tukamuita askofu akaja akabariki kiwanja chetu pale kwenye mti.
Samahani bibi, Mzee Mkapa unayemzungumzia ndiye huyu rais wetu wa awamu ya tatu ya kaka yake na rais wetu wa awamu ya tatu.
Kaka yake Mkapa. Ehe. Na kwa hiyo yule Mkapa ikabidi aje amuonyeshe kiwanja kile sister. Baadaye akaja sister akaja kutuambia waamini kwamba tumepata kiwanja cha kanisa kwa ajili ya Pande. Tukafurahi sana.
Baada ya kupata kile kiwanja, nyinyi mlijisikiaje? Nafsi zenu zilijisikiaje?
Yaani tulijisikia raha sana kwa sababu tulikuwa tunapata shida kutoka hapa mpaka Mpiji. Misa ilikuwa inaanza saa 5 Mpiji, kurudi hapa saa 9. Kwa hiyo tulivyopata kiwanja hicho tulifurahi sana. Kwa hiyo waumini ikabidi tumtafute, tumchague mwenyekiti. Alikuwa John Agunda ndio mwenyekiti wetu wa hilo kanisa. Ikawa kama kigango tunaitikia Makabe. Tulikuwa tunaitikia Makabe, hapa ni kigango. Kwa hiyo tukaanza, Agunda akasema leteni miti wananchi. Tumebeba miti. Kila mtu miti hiyo miwili. Tukapeleka tukajenga. Pale alipojenga baba na jengo la kufugia mifugo ndio lilikuwa tumejenga pale kanisa letu. Basi tukaendelea hivyo. Naona.
Kwa hiyo bibi, ulivyokuwa unasema kwenye swala la kuitikia, mlikuwa mnaitikiaje? Yaani kukusanyika kama kukusanyika, mlikuwa mnakusanyika sehemu moja au kuitikia mlikuwa mnaitikia kwa namna ipi?
Tulikuwa tunaitikia, tunakusanyika pale kwenye mti, baadaye tunagawanya kwenye jumuiya. Jumuiya tulikuwa tunasali mpaka kwa Paulo. Jumuiya kutoka huku mpaka kwa Paulo tunaenda kusali huko jumuiya. Ndio tukakusanyika kwenye mti wetu alobariki askofu. Tunapanga sasa.
Kutokea hapa kwenye jumuiya yenu ya Mtakatifu Josefu mpaka kufikia kwa Paulo pana mwendo wa kiasi gani?
Mwendo ni mrefu.
Sijui maili nyinyi mnasemaje? Mimi kuwesema maili mimi sijui. Ni mwendo mrefu sana, sio kidogo. Na ehe. Kwa hiyo
Na mmesema mlikuwa mmejenga miti ndio mlipokuwa mnasalia kwa wakati huo. Vipi kipindi cha mvua na jua kali? Mlikuwa mnasali vipi?
ile miti yani tumejenga banda juu, tumeweka makuti.
Sawa.
Kuna watu walikuwa wanasuka viungo, wanaita viungo vya makuti. Tumenunua kila kiungo kimoja shilingi 50. Tukaweka juu, hata ikija mvua itunyeshee jua. Ila ilikuwa inaliwa na mchwa. Ilipoliwa na mchwa, tukienda kanisani mchwa wale wanatudondokea pa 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 pa. Mchwa wanatudondokea. Tukasema jamani, tutafute mabati mabovu. Kila mtu akiona bati lilochakaa nini, hata zima, mtu mwenye uwezo alete. Basi tuliweka mabati ya aina mbalimbali, mapya yalikuwemo, ya zamani na nini, tukaenzeka pale.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani bibi?
Mwaka 2015.
Mwaka 2015.
Na 15.
Ndipo mlipoanza kujenga na mabati.
Ehe, ndo tulipoanza kujenga na makuti hatujakaa sana, mabati. Na mpaka sasa kuendelea mbele, alivyoacha mwenyekiti Agunda akaingia Bernard Lukoa, Mluguru mwenzangu. Ameshafariki mwaka jana. Wote kwa kweli wenye viti wetu wamefariki.
Mungu amrehemu.
Kwa hiyo alipoingia Lukoa ikabidi tuchangamke sasa, wanaenda parokiani Makabe kuomba msaada parokiani ili watusaidie. Ndo tukaanza kuchomeka pale tunaposali sasa hivi, tukaanza kuchomeka miti inaitwa mikurunge, ile miti migumu migumu tunanunua katika hardware. Tukaweka pale, tukaweka mabati. Sasa tunafurahia, tunasali sehemu nzuri. Kumbe Mungu anabariki, analeta nzuri zaidi kama hivi.
Amina.
Mungu ni mwema. Sasa mpaka leo tumepata kanisa la kutufurahisha na bado tutapata zaidi ya hapo.
Amina. Tunaelekea sasa kwa babu tuweze kumhoji na yeye aweze kutupa machache juu ya historia ya parokia yetu ya Pande Msakuzi. Karibu sana babu.
Asante. Kwa hiyo mimi nadhani bibi amezungumza nadhani yote, lakini bado mimi nataka nisemee jinsi tulivyopata pale uwanja wa kanisa.
Ndiyo babu, karibu.
Kwa sababu wakati huo alikuwepo jamaa mmoja akifanya kazi pale, lakini naye pia ni Mkristo mwenzetu. Ikabidi tumemuomba, yeye ndio ameenda kwa sister, naye kamuomba ili tumeenda kwa Mkapa, kaandika barua imeenda kwa Mkapa. Kwa hiyo ndio akatugaia heka 4, ni upande ule ule wa kanisa, heka 4. Kwa hiyo ndio tukaanza ujenzi pale kama alivyosema bibi. Yani tumetengeneza miti na makuti, tunasali pale. Ikaendelea hivyo mpaka tukaomba msaada huko parokiani, wakatuletea vibati
Mliomba msaada kwenye parokia gani?
parokia ya nani hapa? Makabe.
Ndio.
Sasa kwa hiyo tunaletewa msaada kidogo wa mabati mabovu mabovu tukajenga, lakini ikawa tena sio mzuri. Ndio ikabidi sasa tukatengeneza bati fulu nyumba nzima. Kwa hiyo tunasali mle mpaka alipokuja tena matokeo mengine ndio tukawa tumejenga mabati hayo hayo.
Baada ya kupata kile kiwanja, hamkupata changamoto zozote zile za kupokea labda vibali kujenga kanisa au na changamoto nyingine zozote zile za kuanza kunyanyua lile kanisa lenu la mwanzoni?
Pale hatukupata changamoto yoyote ambayo labda ya kutisha. Ni kwamba kama hivyo tu tunatafuta bati nini, hizo ndio changamoto zenyewe. Ni kwamba nakutafuta miti ya kujengea jengea pale, ndio changamoto zenyewe hizo.
Kwa kipindi hicho, kwa eneo kama lile la kanisani, kulikuwa kuna nyumba nyingine zinazozunguka eneo la kanisa au palikuwa ni patupu tu, hapana eneo, hapana makazi ya watu wengine wanaozunguka eneo la kanisa?
Makazi ya watu wengine yalikuwepo.